Is a crime to be old and stupid. It is a crime to be old and stupid. Wewe mama, usinilete bipolar issues zako. Mimi usinilete bipolar issues zako. I said what I said and I meant every word that I said unapologetically. Nobody is poor. People are not poor. Huwezi kuwa tu ati wewe ukiambiwa tu ukweli ndio huyo wewe. There is a difference with people who bully you and people who just tell you the truth. Mtu anakuambia tu ukweli, it's something that has nothing to do with bully, nothing to do with insult. Someone tells you the truth and then you call people poor. Mtu anakuambia tu ukweli tu, yani ni ukweli tu, hajakutukana, haja kubully, amekwambia tu something that is. Namwambia huyo mama, watu wakwangi maskini venye ufikiria. Ati akiambiwa tu ukweli tu hivi, comeback yake ni kuita mtu maskini. Akiambiwa tu kwa ukweli hivi, comeback ni kuita mtu maskini. I mean, most people are doing better than your kids. Most of the people you call poor, they are doing better than your kids. Imagine. Ukishinda hapo hivyo ati maskini, ati the problem is poverty. The problem, who told you that people are poor? Huh? Ask them first, are you poor? And then they tell you so that you get to know una counter from angle gani. Si kuita watu poor and you don't even know if they are poor or not. People are not poor, especially these kids who deal with you out here. They're not poor. Their parents have bought them Wi-Fi, wamekula, wameshiba. They are just waiting for the next class. And shida yangu ni alinitukana, alinitusi. Mimi sijawahi mtusi, sijawahi mbully. I don't even comment on a comment section. The last time I commented on a comment section na ilikuwa IG, ni kitambo kabla kuwe mwenda wazimu. That is the last time I commented. Hizo masiku za kwanza akiwa bado anajiheshimu. That was back then. After I realized she does not have self-respect, I unfollowed and left. Mahali alinitukania actually si comment section yake, ni hapa hapa hivi kwa akaunti yangu. Na ninakutuma enda ukaangalie ni nini hiyo ilikuwa ina warrant kunitukana, alafu rudi uniambie alikuwa ananitukana for what reason. Na uniambie ni entitlement gani hiyo ako nayo yeye anaweza tukanana venye anataka na hafai kuambiwa anything. Eh? Hapa nje we respect people because they respect themselves. Tunaheshimu watu wenye wanajiheshimu. We don't respect people with age. We respect people who respect themselves. Ukisha realize mtu ana self respect, tunamtolea wapi heshima sisi? We only give you what you already have. We cannot give you what does not exist within you. I swear sijawahi enda comment section yoyote and left any bad vibe. Sijai acha any bad energy. I've never gone to any comment section nikaacha comment ingine ya kishenzi. I don't bully people. I don't insult people. So who the F does she think she is to insult me? Alafu the army nanikujia na musinilete shida zenyu za ubipolar. Hizo unapelekea kwa huyo brand ambassador wenyu wa umaskini. No, no, not me. Not me. Kwanza rudi huko hivyo muulize na alikuwa ananitusi on what grounds. Muulize na ni nini hiyo nilifanya yenye ilikuwa ina warrant. And let me tell you, even the funny thing is that I even told her, you can just express your feelings or express whatever you want to say. Just address me respectfully without insulting me. And she went ahead to insult me. Alafu ananiuliza ati na imekuuma. Someone is already a bully and you have a problem with their bullies. She deserves the bully because she is also a bully. She deserves it. We people here on earth, we receive whatever we are giving. We attract whatever we are. Na video nimetengenezewa na mama fulani na akanitag. Well, amekuwa akinitag kwa videos kutoka juzi, but sasa this one got my attention. It's a day ago, so which means imetengenezwa jana. Now this one got my attention. You tagged me for a reason and I am here. I am just right here.
Yaani furaha yangu inawatesa mbwa nyie. Mna.
Kwanza number one, sioni furaha yenye uko nayo because where you are there's so much chaos, there is so much drama, there is no peace where you are. Where you are, you do not attract peace, you only attract chaos, you attract drama, you attract filthiness. Where you are there is so much filth. Hakuna anything that is coming out of you. Hakuna furaha yoyote I can see around you. Where you are, your aura is dirty, is messed, is filthy. Okay? And we ndio umbwa ule wa kwanza, ule mkubwa. We ndio umbwa ule wa maumbwa. Umbwa wa maumbwa.
Unasikia mbwa hii?
Mwataka nisononeke, mwataka niathirike, mwataka niteseke. Hey! Mungu sio babu yako. Kwa
Kwanza hii video nashangaa inanihusu aje? The problem that I have with hiki wa Mnyanyez is the fact that she insulted me when I had not insulted her. I did not insult her. I have never bullied her. Actually, I have never bullied anybody on this app. I don't go bullying people. I don't. What I do is advise my sisters here. Mimi na advice. Ku advise nina advice na advice. That is all I do here. That is my content. Now this is the hii kenye mnashinda mkikuja mkiniambia ati oh, tafuta content ingine. Hii inaitwa banter. Banter to banter. Someone throws you something, you throw back. Throwing, throwing back. Hiyo inaitwa banter. Unanisikia vizuri? Hakuna anything about you that is admirable so far. There is nothing. And if there was, I probably could have been following you up to now. There is nothing to admire. The energy around you is so messed. It's so worked out. It's messed. Mimi sasa hii video mimi venye inanihusu sielewi. Hii endo ukapelekea watu wenye wanakuanga na shida na nini yako na ndoa yako, watu wenye wako na shida na bwana yako, watu wako na shida na the fact that you got married to, which that is not my problem. You can get married to anybody. You could even have gotten married to an 80-year-old man. You could have gotten married to a 20-year-old adult. You get married anywhere you want. Now I don't understand how that inani concern aje. My issue, me and you, you know very well you insulted me when I had not insulted you. Ulinitukana wa kwanza. And I am not the same way you don't leave people who insult you. The same way I'm not going to leave you, because hakuna venye unaweza nitukana na bado unaendelea kunitag. Wewe. Wewe. Anga unaambia watu huko hivyo comment section yako unawaambia venye you can't give up, you can't stop. For me, you will stop. You will stop because otherwise it is this way. It is hivi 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 tuende nalo. Mpaka mtu mwenye atapoteza nini wa kwanza. Sijui hata atapoteza nini, but tutaenda nalo hivyo hivyo. You cannot insult me and then your army comes and tell me to leave you alone. Where were they when you were insulting me to tell you to not insult me? And I texted you like I no, not text. Nikakuongezea text kama tatu. Nikakwambia just address me respectfully. You do not have to insult me. You don't have to be aggressive with me. You don't have to insult me. You don't have to be disrespectful. Just talk. Because hakuna kitu yenye nilikwambia yenye ina makosa. I never insulted you. I have respected you until to the point where you now lost every atom of respect to me. And I went lower. And I'm going lower. And by the way, for your information, there is nothing, nothing that anybody is going to do about it. I am in my account. Sijai comment kwa account ya mtu, sijai kwa comment section ya mtu, sijawahi enda kwa nini ya mtu. I am in my account. And for your information, this is social media. Kushinda ukituambia ati can everybody mind their business? Anything that is posted on social media is a social affair. Let me educate you. Anything that is not a social affair is not posted on social media. Ikisha kuja hapa hivi, it is people's business. And whoever posts it is posting it for the people. That's why ameiweka for everyone, for the public. Hala! Mimi, we. Hey, wangatek. Wewe unajionanga ukiwa wazimu. Unajua, unadhania you are crazy. Kuna video nimetengenezewa na mama fulani na.
So watu wangu, acheni tuende kwa comment section because we hii vita imekuwa kubwa sana. Yani mimi mwenyewe imenishinda, sijui niseme nini because I feel that this lady has a lot of pain in her, in her soul. Huyu msichana ai ako na machungu sana, so I don't know all it's because of guardian angel juu sasa mbona namuita mzee? Wazee ni wagapi? Kwani mamake si mzee? Kwani ana shosho? Unaona kuzeeka, I am proud of Esther.
Esther ni mzee kweli, ni mzee, but she have her life in order. Huyo mwanamke ako na life yake in order. She got an NGO job. Ni mwanamke mwenye ameweka maisha yake vizuri. She got a family. She got love from Guardian Angel. Sasa kuja kusema ati life yake iko tu hivi hivi, hajaiweka in order. I can't understand you. You know, I can't understand. Yeye ako na mume wake, ako na life yake. Like sasa ni kama mimi. Mi niko hapa, niko na bwanangu, niko na life yangu. I have whole of my life in here. Sasa mtu akikuja kuniambia, "Oh, your life is not in order," unaniambia nini wewe? Mi niko na watoto, okay? I got that job, nakula na kunywa, eh? I have my life. Alafu mtu akuja aseme ati you don't have life. Huyu mtu anasema nini? Anamaanisha nini? Esther is someone that have invested, okay? Wakiwa na bwanake and they are happy together. You see the way Guardian loves this woman. Watu wengine, by the way, ukiona watu kama hao wanamtukana Esther, they think that ametumia uganga and whatever. Guys, love is there. Love is there. Ha? Kuna watu wenye wao upenda na hawaangalii nyuma. Mtu akikupenda amekupenda. Ha? And guys, you know, hiyo ni weakness ya Guardian Angel. It's not your weakness. Alafu guys, acheni niwaambie, watu wanatakanga tu ukikuja tu kwa social media, as the way you have hear this lady saying, akupatie advice, okay? Aku advice, achana na huyu, huyu si rika yako. Akiona you don't change or you are not giving up, anaanza kukutukana, anaanza kukubully, anaanza kukufanyia kila kitu yenye anataka. Guys, this is very sad. Acheni tu tuone comment mbili tatu, tuone what people had to say about this. So kuna huyu mwingine anasema too loud for no reason. Aha, mwingine anasema stop trolling her, stop cyberbullying her. Channel that energy to stuff that makes you better. Live your life. Let her live hers. Ya kabisa. Hii era ya watoto kuadvise wazee. Sasa unaona ule ni mzee. Sasa wewe unamuadvise nini? Mtu mwenye maisha yake iko before you. Mtu mwenye ako na watoto, mtu mwenye ako sawa, wewe hata maybe hujazaa, maybe una mtoto, eh? Na kama uko na yeye bado wewe ndio unaanza kulea. Esther amelea wake saa hizi ni watoto wakubwa, yeye anaitwa shosho, eh? Inakuuma nini? Inakuuma nini? Yeye ako na life yake pamoja, So wewe unaumwa nini? Haya, so kuna huyu mwingine pia hapa anasema honestly speaking, she's happy, she is admirable, everything about her is check check, that's why she won that man's heart. Hey, huyu amesema yote, huyu amesema yote. Ati honestly speaking, she's happy, she is admirable, everything about her is check check. That's why she won the man's heart. Hey, guys, acheni niwaambie, watu wengi huwa wanaumwa, Huwa wanaumwa juu Esther alipata huyu mwanaume and he was a celebrity. Celebrity, niambie celebrity na ni Kenya. Hataki hao wasichana wadogo, alitaka mumamas. Na ni mumamas mwenye alikuwa na pesa yake na life yake. Na Guardian ni mtu mwenye alikuwa na pesa zake na life yake. Niambie, watu wanaumwa na nini? Okay? So kuna mwingine anasema ama Guardian Angel is ni crush wako, cause I don't understand why always kaende kaende. Chukua mume wake kamam. Chukua ule mume wake, chukua tuone. Kama inakuuma sana, chukua mume wake. Mwanamke jeuri kunini nzuri ni kuchukua bwanake. Hiyo tunaweza tukakutambua. Saa hizi hata ukimtukana mpaka kesho hatuwezi tukakutambua. Chukua bwanake tukutambue. Takataka matako. Hey. Ati Sari Omwanga, we ndio tunakujua semesha. Hey, guy, watu si mko na maneno. I'm so happy. Mwingine anasema nilimdanganya ni yeye mrembo. Okay, Sari Omwaka, we love you. Hey, acha ni tu aitwe sasa bibi yake juu sasa huyo anaonekana sasa ile uchungu yenye ako nayo, ile machungu yenye ako nayo. Aha, machungu yenye ako nayo ni ya kutaka bwana ya watu. Anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Acha sasa kaende kaende, chukua bwanake tukutambue.
Mwanamke jeuri kumchukulia bwanake, hiyo ndio tu inaweza nini, lakini sasa hii ingine una yap yap, it's nothing. Get the hell out of here.